Habari za wakati huu mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa EU Media ama Upashanaji Media. Upo nami Ankoto Mpanji, mpashanaji wako, nikiendelea kukushukuru kwa kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Na leo ninakuletea taarifa kuhusiana na Baba Mtakatifu katika mahojiano na kituo kimoja kikubwa cha televisheni kutoka Mexico. Na katika mahojiano yake amezungumzia ibada kwa Bikira Maria na kwamba azikwe kwenye kanisa kuu la Bikira Maria Mkuu. Kutokana na ibada kwa Bikira Maria, Baba Mtakatifu Francisco anasema azikwe kwenye kanisa kuu la Bikira Maria Mkuu, jimbo kuu la Roma. Baba Mtakatifu kwa mwaka 2024 anatarajia kutembelea Ubelgiji, Argentina na kwenye visiwa vya Polynesia vilivyoko kwenye bahari ya Pasifiki. Ameandaa tayari mwongozo wa ibada ya mazishi ya Khalifa wa Mtakatifu Petro. Wafanyakazi wa sekretarieti kuu ya Vatican wanamfahamu fika na wanamchukulia jinsi alivyo na kwamba afya yake inaendelea kuimarika, lakini bado anawaomba waamini kumkumbuka na kumwombea ili Mwenyezi Mungu aweze kumkirimia afya njema na kwamba ni vyema kupokea zawadi ya maisha ya uzee. Haya ndiyo mawazo makuu ambayo yameelezwa na Baba Mtakatifu Francisco katika mahojiano maalumu na kituo hicho cha televisheni cha Mexico. Katika maadhimisho ya kumbukumbu ya Bikira Maria wa Guadalupe la Morenita hapo tarehe 12 Disemba 2023. Katika maadhimisho ya kumbukumbu ya Bikira Maria wa Guadalupe la Morenita hapo tarehe 12 Disemba 2023, Baba Mtakatifu Francisco tarehe 17 Disemba 2023 anaadhimisha kumbukumbu ama kumbukizi ya miaka 87 tangu alipozaliwa. Katika mahojiano haya anakiri kwamba anayo ibada ya pekee sana kwa Bikira Maria na ndiyo maana amechagua kwamba atakapofariki dunia azikwe kwenye kanisa kuu la Bikira Maria Mkuu, jimbo kuu la Roma. Hatua hii itakuwa ni mabadiliko makubwa katika historia ya kanisa, kwani mababa watakatifu wengi wamezikwa ndani ya makaburi ya Vatican yaliyoko ndani ya kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatican, na Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 ndiye papa wa mwisho kuzikwa ndani ya makaburi ya Vatican. Tangu mwaka 2013 Baba Mtakatifu Francisco ametembelea kanisa kuu la Bikira Maria Mkuu mara 115 na mara ya mwisho ni tarehe 8 Disemba 2023 alipokwenda kuweka shada la waridi ya dhahabu kwenye picha ya Bikira Maria afya ya Warumi, Salus Populi Romani, ambayo kadiri ya mapokeo ya kanisa picha hii ilichorwa na Mtakatifu Luka. Baba Mtakatifu Francisco anasema kwa miaka mingi amekuza ibada ya pekee kwa Bikira Maria. Baba Mtakatifu kwa kushirikiana na washereheshaji wa ibada za kipapa wameandaa mwongozo wa ibada ya mazishi kwa Khalifa wa Mtakatifu Petro, na kwamba mwongozo wa zamani mara ya mwisho kutumika ni wakati wa maziko ya Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 tarehe 5 Januari 2023 kwenye kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani. Anakiri kwamba alikuwa na uhusiano wa karibu sana na Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 na mara nyingi alimwendea kuomba ushauri na kumpatia kwa kumwachia uhuru wa kutekeleza ushauri huo. Aliposikia kutoka kwa muuguzi wake kwamba hali ya Baba Mtakatifu Benedikto ilikuwa tete wakati wa katekesi yake ya mwisho kwa mwaka 2022, alimwombea na kwamba alipata neema ya kumsindikiza Baba Mtakatifu Benedikto katika hatua yake ya mwisho ya hapa duniani, na baada ya siku tatu akafariki dunia. Ni kiongozi aliyeonesha ujasiri. Baada ya kutambua udhaifu wake wa mwili, akaamua kung'atuka kutoka madarakani. Akaamua kusali kwa ajili ya kanisa, Kwa kujichimbia kwenye monasteri ya Mater Ecclesiae. Kwa hakika aliishi katika kimya kikuu na maisha ya kawaida pasi na makuu. Baba Mtakatifu Francisco anasema anayo desturi ya kwenda kusali kwenye makaburi ya mapapa. Anapita pia kwenye kaburi la Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 aliyekuwa mwandani wake wa maisha, lakini kwa sasa amekuwa mbali. Pengine iko siku atafuata nyayo za hayati Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 kwa kung'atuka kutoka madarakani, lakini kwa sasa hana wazo wala mpango huo. Tangu mwanzo wa utume wake kama halifa wa Mtakatifu Petro, alikwisha kumkabidhi Kardinali Tarcisio Pietro Evasio Bertone SDB aliyekuwa kamerlengo wa Kanisa Katoliki. Ikiwa kama angeshindwa kutekeleza dhamana na wajibu wake kama halifa wa Mtakatifu Petro, angeweza kung'atuka kutoka madarakani. Barua hii itaendelea kuwepo. Anatambua ujasiri wa hayati Baba Mtakatifu Benedikto wa 16, lakini kwa sasa hana uwazo wala mpango wa kung'atuka madarakani hadi pale Kristo Yesu atakapotaka mwenyewe. Baba Mtakatifu alipoulizwa kuhusu ukali wake mara baada ya kifo cha Benedikto wa 16, hasa kwa wapinzani na wakosoaji wake, anasema kuna baadhi ya watu anabidi awe mkali kidogo, lakini wafanyakazi wa sekretariat kuu ya Vatican ni wema na wanamwelewa, na kwamba kadiri mtu anavyozeeka anakuwa ni mpole na mtu mwema zaidi. Baba Mtakatifu ambaye kutokana na changamoto za afya amewahi kufanyiwa upasuaji mkubwa mara mbili, anasema kwa sasa afya yake inaendelea kuimarika, ingawa anakiri kwamba kimsingi afya yake ni dhaifu sana. Ndiyo maana anaendelea kuomba sala kutoka kwa waamini na watu wenye mapenzi mema, kwani magonjwa ni sehemu ya uzee. Kumbe kuna haja ya kupokea zawadi ya uzee ambayo inauwezesha kutenda mengi. Katika maisha na utume wake, Baba Mtakatifu Francisco anapenda kufanya mambo mengi, alama kwamba afya yake inaendelea vizuri. Changamoto ya afya imemfanya Baba Mtakatifu Francisco hashindwe kuhudhuria mkutano wa 28 wa nchi wanachama wa mkataba wa mabadiliko ya tabia nchi COP 28 huko Dubai, Falme za Kiarabu. Hija za kitume za Baba Mtakatifu kwa mwaka 2024 zinaendelea kufanyiwa marekebisho na kwamba kwa sasa amepanga kutembelea Ubelgiji baada ya kupewa mwaliko na Mfalme Philippe pamoja na Malkia Mathilde baada ya kukutana na kuzungumza pamoja tarehe 14 Septemba 2023. Nchi nyingine ni visiwa vya Polynesia vilivyo kwenye bahari ya Pasifiki. Rais Javier Milei wa Argentina amemwalika kutembelea Argentina. Mwaliko huu unakuja baada ya Baba Mtakatifu Francisco kuzungumza mubashara kwa njia ya simu na rais wa Argentina. Wakati wa kampeni, wanasiasa wanazungumza mambo mengi, lakini kile anachofanya baada ya kushinda uchaguzi ni tofauti kabisa. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media ama Upashanaji Media, hii ni habari njema kutoka kwa Baba Mtakatifu Francisco kuhusiana na yale aliyoyajibu ama kufafanua baada ya mahojiano na kituo cha television kutoka mjini Mexico. Na kama ambavyo tumemsikia Baba Mtakatifu amekazia zaidi kuzungumzia kuhusu mahali ambapo atazikwa. Amechagua tayari mahali ambapo atazikwa, na vile vile amemzungumzia Baba Mtakatifu hayati Baba Mtakatifu Benedikto 16, lakini pia kuhusiana na utendaji wake na mahusiano yake na wasaidizi ama watendaji, kwamba kuna muda kwa wale wakosoaji wake Analazimika kufanya kidogo ukali, kuwa na kiasi ili kuweka mambo yaweze kwenda sawa. Basi ni haya machache ambayo tumeyapata na tunashukuru kwa kuweza kuyafahamu haya, na tutaendelea kuyafahamu mengi zaidi na zaidi kuhusiana na Baba Mtakatifu, na kwamba yeye hana wazo wala mpango wa kung'atuka na afya yake inaendelea kuimarika. Asante kwa kuendelea kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Ulikuwa nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Bye bye.